Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, napenda nikukaribishe katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, maana yake ushuhuda ya Yesu. Hii ni chaneli ambayo inafundisha neno la ufalme wa mbinguni hapa duniani. Naomba ulipokee neno la Mungu lifanye kazi katika maisha yako ya kila siku, sawa sawa na yasemavyo maandiko. Somo letu la leo ni somo la 32 katika mfululizo wa masomo yetu kutoka kwenye waraka kwa Waebrania, na ni somo linaloanza sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ndugu mtazamaji, katika somo lililopita ambalo lilikuwa ni sura ya 10 mstari wa 32 mpaka 39, mwandishi alihimiza Wakristo wa Kiebrania waendelee kudumu kwenye imani, na akifanya hivyo alinukuu Habakuki sura ya 2 mstari wa 4 ambayo nitasoma. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kisha akaonyesha tumaini lake kwa Wakristo wa Kiebrania kwa kunukuu mstari unaofuata. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kwa hiyo alikuwa anawaelekeza kwamba njia ya kuvumilia ni kwamba watembee kwa imani katika maisha yao yote, kuanzia sasa hadi mwisho. Lakini wakati anasema maneno haya, tayari baadhi ya Wakristo wa Kiebrania walikuwa katika hatari ya kurudi nyuma kwenye uharibifu, na walihitaji kutiwa moyo ili kwa imani waweze kuvumilia majaribu ambayo watakutana nayo. Kwa hiyo basi, mada ya sura ya 11 ni imani yenye kudumu. Anawataka wawaige wale wazee wa zamani ambao waliishi, waliorithi ahadi za Mungu kwa imani na kwa subira. Na ili afanye hivyo, atatoa mifano mingi ya hawa wazee wa kale ambao waliishi kwa imani, ili wasaidie Wakristo wa Kiebrania waweze kuelewa namna ya kuvumilia. Kwa hiyo mwandishi anafafanua imani katika sura ya 11 kwa kutumia mifano na alama nyingi kutoka kwenye Agano la Kale. Msisitizo wake hapa ni kwamba sio chanzo cha imani, lakini ni juu ya utendaji wa imani. Imani iishio, imani idumuyo, imani ambayo inaongoza maisha ya mtu kwa ujumla wake. Sasa tuangalie ufafanuzi wa imani kama alivyoiweka katika mstari wa kwanza. Tusome kwanza mistari yote mitatu ya somo la leo. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo katika kufafanua nadharia ya imani ametumia vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwanza amesema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, na pili ni kwamba imani ni bayana au uthibitisho wa mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tutaangalia kwa ufupi kila kimoja ya hivi. Kwanza, uhakika wa mambo yatarajiwayo. Mambo yatarajiwayo ni matukio yajayo au mambo ambayo bado hayajatokea, lakini yamehaidiwa. Ahadi hiyo hutia tumaini moyoni mwetu, na tumaini hilo hudumishwa hai kwa imani yetu. Kwa hiyo tunaweza kusema imani ni mtizamo halisi juu ya wakati ujao ulio na msingi katika ukweli ambao tumaini la ahadi litatimizwa. Kwetu kama Wakristo, tumaini linaundwa na neno la Mungu. Lakini mwandishi alivyoweka ufafanuzi wake katika mstari wa kwanza unaweza ukatumika hata kwenye ulimwengu wanavyoita imani. Kwa mfano, mimi nikisema nina imani katika kozi ninayosoma itanipatia promotion au kupanda cheo, na kuwa nazungumzia kipengele cha kwanza, uhakika katika mambo yatarajiwayo tu, kwa sababu kozi inaonekana wala sio kitu kilichojificha. Kwa hiyo nakuwa na uhakika wa jambo linalotarajiwa kwa sababu kozi sijafanya, promotion sijapata. Lakini nikisema na hakika, amini, na imani ya kwenda mbinguni, nakuwa nimehusisha vipengele vyote viwili. Kwanza, nina hakika kutokana na neno la Mungu kwamba nitakwenda mbinguni. Nimemwamini Yesu, nimetoa maisha yangu kwa Yesu, natembea na Yesu. Lakini mbingu, kuiona mbingu, natumia kipengele cha pili ambacho ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani yangu sasa ndio itaona kile ambacho hakionekani, kama alivyoweka katika kipande cha pili cha mstari wa kwanza. Kwa hiyo kuhusu uhakika wa mambo yatarajiwayo, tunaweza kusema kwamba imani ni mtizamo halisi juu ya wakati ujao, na inakuwa na msingi katika ukweli ambao tumaini la ahadi hiyo litatimizwa. Kwa hiyo tunaposema imani ndiyo inayotambua kile kilichoahidiwa kwa uwazi zaidi, kiasi cha kwamba hicho kitu kinakuwa sasa sehemu ya imani. Imani inashikilia kiroho na kufahamu na kuonja ukweli na utamu wa kile kinachoahidiwa. Na hii ina maana kwamba imani ni kiini au asili ya kile kinachotarajiwa ndani yake. Kwa hiyo kwa muhtasari tunaweza kusema kuhusu hiki kipengele cha kwanza ambacho ni imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, tunaweza kusema kwamba kinaonyesha kwamba imani ni aina ya kuonja kiroho kile ambacho Mungu ameahidi ili tuwe na uhakika wa kina wa mambo yatarajiwayo. Mwandishi vile vile ametumia kipengele cha pili katika sehemu ya pili ya mstari wa kwanza ambayo inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Neno bayana lina maana ya uthibitisho. Kwa hiyo bayana ya mambo yasiyoonekana inamaanisha uthibitisho wa mambo ambayo mtu hawezi kuyaona. Mwandishi ametoa mifano ya imani mingi katika mistari inayofuata kuhusu kile kisichoonekana kimsingi. Kwa hiyo tunaona kile kisichoonekana kimsingi ni kile tulicho na uhakika nacho. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba imani yetu inathibitisha kile tunachotumainia na hivyo kutupa uhakika kwamba ni kweli. Na kwa hiyo imani huthibitisha au kutoa uthibitisho wa mambo ambayo hatuwezi kuona, na hivyo kufanya tusadiki kwamba mambo hayo yasiyoonekana ni halisi. Kwa hiyo sehemu ya pili ya mstari wa kwanza inaweza kupanuliwa na kusema ikaonekana hivi: imani hufanya kuwa halisi katika uzoefu wetu ahadi ambazo Mungu ametoa kuhusu wakati ujao. Inaweka bayana kile ambacho hatukioni. Kwa maneno mengine, imani inahusisha uhalisi wa ahadi za Mungu na ulimwengu usioonekana kwenye uhai katika ulimwengu wa sasa unaoonekana. Ni imani ndio inayoweza kufanya uone kile ambacho hakionekani. Kuna mtu mmoja alitumia mlinganisho wa watu wawili. Watu wawili walikuwa kwenye meli, kwenye staa ya meli au kwenye deki ya meli tunavyosema, wakiangalia upande mmoja. Mmoja haoni chochote na mwingine anaona meli nyingine mbali inakuja. Tofauti yao ni kwamba mtu wa kwanza anatazama kwa jicho lake tu la pekee na mtu wa pili anatazama kupitia darubini. Kwa hiyo imani ni darubini inayoleta ahadi za Mungu za wakati ujao katika mtizamo wa sasa. Ndio tunachoweza kusema. Imani hutuwezesha kuona ulimwengu usioonekana ambao mwanadamu wa asili hawezi kuuona. Kwa hiyo mwandishi ameweka ufafanuzi wake hivyo, na kama nilivyosema ni mpana wa kuhusisha vyote tunavyoweza kuzungumza juu ya imani ambavyo vina maana katika kuelewa uhusiano wetu na Mungu. Mstari wa pili, mwandishi anatuletea kitu kingine ambacho kitaendelea sana katika mistari ijayo. Anasema imani ni njia ya kupata kibali cha Mungu. Mstari wa pili nitasoma: maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Wazee wa kale ni watakatifu wa Agano la Kale ambao kwa imani yao walipata kibali. Walipata kibali cha Mungu na si kibali cha ulimwengu. Maana kama unavyojua mtazamaji, ni kwamba ulimwengu mara nyingi humdhihaki na kumdharau mtu anayeishi kwa imani. Katika mistari inayofuata mwandishi atawataja wazee wengi ambao ni mashujaa wa imani. Jambo la msingi ni kwamba wote walichotafuta ni kukubaliwa na Mungu, ingawa walidharauliwa na ulimwengu. Na kibali cha Mungu ndicho cha maana kwao na kwetu sisi, kwa kuwa yeye ndiye mwamuzi wa walio hai na waliokufa. Kwa hiyo ukiishi kwa imani ni kwamba ulimwengu utakudharau, lakini wewe unachojali ni kwamba utapata kibali kwa Mungu. Kwa hiyo mstari wa pili unaweza kutusaidia kukumbuka tuliyojifunza mpaka sasa. Kwanza niulize swali, je, umepata kibali cha Mungu kwa kuweka tumaini lako katika Kristo pekee kama tumaini lako la kwenda mbinguni? Kumbuka kwamba dhabihu ya Kristo msalabani ndio msingi pekee wa msamaha wa dhambi. Hilo tumeshajifunza sura ya 7, sura ya 8, hata sura ya 9 kwa kiasi fulani. Ndugu mtazamaji, usiwe na matumaini katika matendo yako mema, kwa sababu matendo yote mema duniani hayawezi kamwe kufuta deni la dhambi. Usitumaini imani yako, kwa sababu imani katika imani yako haiwezi kukuokoa. Weka imani yako kwa Yesu Kristo, atawaokoa wote wanaomjia kwa imani. Hilo tumejifunza na tulikumbuke. Pili, ikiwa umemwamini Kristo kama Mwokozi, ishi kila siku kutafuta kibali chake. Ingawa Hatupaswi kamwe kuwachukiza watu bila sababu, lakini lengo letu lisiwe katika kuwapendeza watu, bali kumpendeza Mungu ambaye huchunguza mioyo yetu. Hiyo tena tulishajifunza. Wakati wote chukua msimamo wa imani katika kazi yako, katika maisha yako, katika kila chochote unachokifanya. Hata ukifukuzwa kazi, Mungu atakutunza kwa sababu ulifanya jambo lililo sawa. Kuishi kwa imani na kutafuta kibali chake ndio kitu unachotakiwa kufanya. Ishi kwa kumpendeza Mungu na utajua amani yake. Hata watu wakikupinga na wakati mwingine kukuchukia, wewe simama katika kutafuta kibali cha Mungu au kuishi kwa imani. Mwandishi, kwa hiyo imani ndio njia ya kutambua uhalisi wa kiroho na kupata kibali cha Mungu. Hiyo ilikuwa mstari wa pili. Sasa mstari wa tatu, mwandishi anasema imani ni njia ya kuelewa asili ya yote yaliyo. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mwandishi ametumia mifano katika kueleza imani idumuyo au imani ya kudumu. Na mfano wa kwanza ni tofauti na ile mingine, kwa sababu mfano wa kwanza umehusu uumbaji, wakati mifano mingine yote itahusu watu walioishi kwa imani. Na katika kila mfano wa maisha yao kuna kitu tunachoweza kujifunza, na mwandishi ameweza kuviainisha hivyo. Lakini katika mfano wa kwanza ambao ni mstari wa tatu, tutauangalia hapa katika utangulizi. Nitausoma. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Uumbaji wa ulimwengu ulifanyika kabla ya kuwepo kwa mashahidi wa kibinadamu kutazama tukio hilo. Hata mwandishi wa kitabu cha Mwanzo, Musa, hakuyaona matukio hayo. Kwa hiyo mtizamo wowote juu ya asili ya ulimwengu lazima uwe ni swala la imani. Na imani katika neno la Mungu hutuongoza kwenye uhakika kwamba asili ya ulimwengu ni kama vile Mungu anavyoieleza katika Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Kwa hiyo tunajifunza nini kutokana na mfano huu? Lakini kabla ya kuuliza hili swala la tunachojifunza, tutambue kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo hata ungekuwepo usingeweza kuona, make huwezi kuona neno. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba swala la uumbaji tulichukue kama swala la imani kwa 100%. Kwa hiyo mambo tunayoweza kujifunza katika huu mstari wa tatu ni kwamba imani inaonyeshwa kwanza kabisa kwa kuliamini neno la Mungu kuhusu mwanzo wa mambo yote. Hapo ndio tunapoanzia, na ndio maana mwandishi ameiweka kama mfano wa kwanza kabla hajaja kwenye mifano ya mashujaa wa imani ambao tutawasoma vile vile. Tunaamini kwamba kwa neno lake Mungu aliumba ulimwengu wote unaoonekana. Na angalia mwandishi anasema ulimwengu uliumbwa kutoka kwa kile kisichoonekana. Kwa hiyo ikiwa unaamini kila kitu kilichopo leo kimetokana na kitu kilichokuwepo, basi wewe bado unaishi kwa kuona na sio kwa imani. Unaposhikilia mtizamo wa uumbaji kama inavyofundishwa katika kitabu cha Mwanzo, unaupa ulimwengu uthibitisho wa kweli wa neno la Mungu. Na hatuna muda wa kuingia katika na mwandishi kuweka kwenye hilo, lakini hata wale Tangaza aina yote ya uumbaji, ukiangalia kwa undani na wenyewe ni swala la imani, ila baada ya kuwa imani kwa Mungu, wana imani kwa mtu fulani, labda mwanasayansi au kikundi cha wataalamu fulani, lakini ukiangalia kwa undani na wenyewe wanakuwa wanazungumzia swala la imani. Kwa hiyo haya ndiyo yako kwenye utangulizi wa sura ya 11 ambayo inahusu imani, na mwandishi kama nilivyosema anataka Wakristo wa Kiebrania waige imani iishio au imani ya kudumu katika maisha yao, imani inayokufanya utafute kibali cha Mungu kwa kila unachokifanya katika maisha yako. Na tutaanza katika somo lijalo kwa mifano ya hawa wazee wetu wa imani. Sasa ndugu mtazamaji, kama wewe bado ni mmoja wa wale ambao hawajamwamini Yesu na kwa hiyo hujapata neema ya imani iokoayo ili uokoke, ningeomba utafakari tuliyoyaona katika somo la leo. Tumeona kwamba Mungu ndiye anayetoa kibali, na bila imani huwezi kumpendeza Mungu wala kupata kibali chake. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama wewe hujatoa maisha yako kwa Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, naomba ufanye uamuzi huo kwa haraka. Na kama umeamua kwa kipindi hiki, basi naomba tuombe pamoja maombi haya ili mwisho wake uweze kupata huo uzima wa milele. Naomba unifuatilie maombi haya. Bwana Yesu, nakiri mimi ni mwenye dhambi. Nakiri kwamba nimefanya mambo mengi yasiyokupendeza. Nimeishi maisha ya kujitukuza mimi mwenyewe. Sasa Bwana Yesu, natubu na naomba unisamehe. Naamini ulikufa msalabani ili kulipa deni la dhambi zangu, ili uniokoe. Nakuja kwako sasa na kukabidhi maisha yangu tangu leo. Nisaidie na kuniongoza kila siku kwenye njia zinazokupendeza. Naomba haya yote kwa jina lako takatifu. Amina.